Wapinzani wa jambo hili wametumia baadhi ya dalili ambazo ziko mbali na usawa, kwa sababu hawakutaka kuzifafanua dalili hizo kupitia aliyepewa kazi ya kufafanua, naye ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aya inaweza ikaeleza, lakini kishakuwa na mahali pa ihtimali, basi watu wanarejea kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifafanue jambo hilo. Sasa wao hawakufanya hivyo. Miongoni mwa dalili wanazotumia wanasema wakati Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam alipokwenda katika miqat kutaka kumuona, kukutana na Mola wake, akapatwa na shauku, akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, arini anzur ilaik, nataka kukuona ya Rabbi, nionyeshe nikuone ya Rabbi. Qala rabbi arini anzur ilaik, qala lan tarani. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Musa, katu hutaniona mimi. Katika sura Al-A'raf aya 143, hutaniona mimi. Sasa wao wanasema lan imetumika pale kwamba milele hutaweza kuniona wewe Musa, huwezi kuniona mimi milele. Lakini si maana yake hiyo, kwa sababu lan haifahamishi umilele moja kwa moja. Haya ni maelezo na maneno ya Az-Zamakhshari al-Mu'tazili, ni kinyume na wanavyosema wanawazuoni wengine wa lugha wakubwa kuliko yeye na waliomtangulia katika jambo la lugha kuliko yeye kabla yeye hajazaliwa kwa miaka. Wao wanasema lan haifidishi umilele, na ndio maana al-Imam Ibn Malik katika kitabu chake Al-Kafiya akasema, waman ra'a an-nafya bilam mu'abbada faqawluhu urdud wa siwahu fa'duda. Si katika Alfia, maneno hayo katika Al-Kafiya ambayo ni al-Imam Ibn Malik rahimahullah ta'ala. Waman ra'a an-nafya bilam mu'abbada, na yoyote anayeona kukanushwa kwa lan ni katika hali ya umilele, faqawluhu urdud, kauli yake wewe ikatae, irudishe, wasiwahu fa'duda, na isiyokuwa hiyo ipe nguvu, kauli nyingine isiyokuwa ipo nguvu. Kwa nini? Kwa sababu zimekuja nusus nyingine zinazoonyesha jambo hilo. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akielezea hali za Mayahudi katika suratul Baqara kwamba namna wanavyopenda uhai na kuchukia mauti, akiwaambia fatamannau almauta in kuntum sadiqin, tamanini kifo kama ikiwa nyinyi Mayahudi ni wa kweli. Simwasema pepo ni yenu, mtaingia peponi peke yenu. Haya, tamanini kifo kama nyinyi ni wa kweli. Akasema walan yatamannauhu abadan, na hawatakitamani hicho kifo milele milele, hawatatamani kifo. Bima qaddamat aydihim, kwa sababu ya yale ambayo imetangulizwa na mikono yao. Wallahu alimun bidhalimin, na Allah anawajua mno madhalim, ni mjuzi mno kwa madhalim. Kwa anaeleza kwamba hao makafiri wa Kiyahudi hawatakitamani kifo milele, walan yatamannauhu abadan, yani huna fi dunya, lakini akhira watakapokuwa makafiri wa katika moto, makafiri katika washirikina na Mayahudi na Manasara na wengineo katika ndani ya moto, wanadau ya Malik, wataita watasema, ewe Malik, liyaqdi alaina rabbuk, basi ahukumu Mola wako juu yetu kifo. Watatamani kifo. Liyaqdi alaina rabbuk, na ahukumu kifo Mola wako juu yetu. Qala innakum makithun, atawaambia nyinyi ni wenye kukaa humo milele, bado mpo katika moto sana, mpo milele. Kadhalika wale ndugu zake Yusuf alayhi salatu wassalam, baada ya kutokea yaliyotokea katika ardhi ya Misri, falan abraha al-ardha hatta ya'dhana li abi, sitaacha kukaa hapa katika nchi ya Misri mpaka atakaponiruhusu mimi baba yangu milele. Hiyo la, imefanywa tawqit.
Imewekewa muda, uqitat bizaman, imewekewa tawqit kwa muda maalum. Kwa hiyo lan haifidishi ta'bid. Waman ra'a an-nafya bila mu'abbada faqawluhu urdud wasiwahu fa'duda. Kwa hiyo pale alipoambiwa lan tarani, ay fi dunya, ni mustahil kuonekana Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani, lakini akhira Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na manni na karam atawakirimu Waislamu kwa hilo. Ama ushahidi mwingine ambao wanautoa katika maandiko ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul An'am aya 103, la tudrikuhu al-absar. Tatizo ni kwenye tafsiri sasa. Wao wanasema halitamuona yeye jicho, halitamdiriki kwa maana halitamuona yeye jicho. Wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latifu al-khabir, na yeye ndiye ambaye anayaona macho, na yeye ni mjuzi wa habari za ndani, mjuzi wa habari za dhahir, au yeye ni mpole, mjuzi wa habari. Ahlu sunnah wal jamaa kwa kuzifanyia kazi nususi zote za kisheria, kwa sababu Qur'ani haigongani na Qur'an, ikawa kuna tanaqud, wala haigongani Qur'ani na as-sunna as-sadiqa as-sahiha ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia lan tarau rabbakum hatta tamutu, akaweka ghaya, na akatuambia innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha alqamar lailat albadr la tudammuna fi ru'yatihi, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia maneno haya, maneno haya hayawezi kugongana na kauli yake la tudrikuhu al-absar, mpaka tufanye kwamba sasa tarjihi kwamba sasa hii aya inapingana na hii hadithi, kwa hiyo basi hadithi itaanguka. La, hakuna wajihi wa tanaqud wala taarud. Kwa tafsiri yake ni kwamba halitamdhibiti yeye jicho, kwa maana watu wakimtazama ikawa sasa wamemtazama kwa kumdhibiti na kumzunguka yeye, kwa sababu al-idrak katika maana yake ni al-ihata, al-ihata kuzunguka. Kwa hiyo al-manfi ghairu al-muthbat, kilichokanushwa hapa sicho kilichothibitishwa. Hapa pamekanushwa kumdhibiti Allah na kumzunguka Allah subhanahu wa ta'ala. La tudrikuhu al-absar ay la tuhitu bihi wa in ra'atuhu, hata kama jicho litamuona lakini halitaweza kumzunguka Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mtu anaweza kukiona kitu akadhania au ikaja dhana kwamba ana uwezo wa kukidhibiti. Makhluqat, wewe waweza kuiona mbingu lakini utaweza kuizunguka mbingu kuiona katika kuona kwako, lakini tuiona la tudriku, la tudriku fi ru'yati. Sawa. Na hata hivyo Banu Israila, Allah subhanahu wa ta'ala alipoelezea habari zao kuhusiana na jeshi la Firaun, wakati wana wa Israeli wametoka wote na Musa alayhi salatu wassalam, ulufu muallafa, makundi kwa makundi, watoto, watu wazima. Nabiullah Musa alayhi salatu wassalam ameambiwa na Allah wachukue hawa watu wavushe, wapeleke katika ardhi yao, warudishe katika al-ardh al-muqaddasa. Wakatolewa katika wakati wa usiku wana wa Israeli, ni umma. Sasa falamma taraa al-jam'an, yalipoonana yale makundi mawili, watu wa Firaun na jeshi la Firaun lilijua, lilipata taarifa kwamba watu wa Musa, Musa ashatoka na watu wake alayhi salatu wassalam, anavuka bahari au anatoka anawaondosha watu wake wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Firaun akatoka na jeshi lake kubwa lenye silaha nzito ili wawakamate, wawaue, wawarudishe baadhi yao kwenye utumwa. Falamma taraa aljam'an, wakati yalipoonana yale makundi mawili, kundi la Firaun na jeshi lake na kundi la Musa alayhi salatu wassalam na watu wake. Qala ashabu Musa inna lamudrakun, wale watu wa Musa wakasema kumwambia Musa alayhi salatu wassalam, hakika sisi ni wenye kuzingirwa sasa.
Si wameonana? Basi hawa watatuzingira sisi, watatuzunguka sisi hawa, watatukamata. Allah akasemaje? Qala kalla, akasema hapana, sio hivyo. Inna ma'iya rabbi sayahdin. Kalla nini kinachokataliwa hapa ni nini? Hawajatuona, hawatatuzingira. Al-ihata, al-idrak au ar-ru'ya. Tarau walakin lam yudrikuhum, hawakuweza kuwazingira. Kwa hiyo athbata madha? Ar-ru'ya wa nafa al-idrak. Falamma taraa al-jam'an qala ashabu Musa inna lamudrakun. Qala kalla, akasema Musa hapana, sio hivyo. Inna ma'i rabbi sayahdin, hakika yu pamoja na mimi Mola wangu ataniongoza tu, hatuwezi kudirikiwa sisi. Mahali shahid ni kwamba athbata ar-ru'ya wa nafa al-idrak. Kwa hiyo la tudrikuhu al-absar ni ushahidi wa ru'yatullah. Kwa hiyo kuwa aya hii ni ushahidi juu ya kuonekana Allah ndio una nguvu zaidi kuliko kutokuonekana Allah subhanahu wa ta'ala, kuliko kuwa ni ushahidi wa kutokuonekana Allah. Aya hii kuwa ni ushahidi wa kuonekana Allah biduni al-idrak ni aula na aqwa na arjah kuliko kuitumia aya hii kinyume chake kwamba ni ushahidi wa kutokuonekana Allah subhanahu wa ta'ala, lianna ar-ru'yata la tastalzimu al-idrak, kwa sababu kuona hakulazimu kudiriki, yani kukizunguka kitu na kukizingira. Kwa hiyo tutamuona Allah subhanahu wa ta'ala wala nudrikuhu la bil absar wala bi shay. Bila shaka hilo limeeleweka. Al-adhan. Naam. Kwa kuhitimisha darasa yetu ya leo inahusiana na masala ya ru'yatullah ta'ala, kwamba almu'minun, waumini walimuamini Allah subhanahu wa ta'ala watamuona Mola wao subhanahu wa ta'ala huko akhira kwa macho yao. Ziko hadithi ambazo zinaonyesha ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana katika almawqif, katika arasati alqiyama, na katika watakaomuona pia wanafiki katika umma huu. Ziko baadhi ya hadithi zinazoonyesha hiyo, lakini kumuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa tanaum na ikram na tafadhul itakuwa katika aljanna. Waislamu waumini watakaoingia katika aljanna watamuona Mola wao subhanahu wa ta'ala, na ni katika mambo makubwa yatakayowafurahisha, bali ni neema kubwa ambayo watu watakuwa wanastarehe nayo, nao ni kumuona Al-Maula Jalla wa Ala tabaraka wa taala. Kwa hiyo kadhalika katika shubuhati ambazo zinatajwa, mbona inaonekana wanafiki nao watamuona, basi ni katika namna hiyo. Swala jingine ambalo mara nyingi hatupendi kulieleza, lakini wanawazuoni wanalitaja na ni vizuri tulabu ilmi wakalisoma wakaliangalia katika vitabu. Al-Imam Ibn Rajab ana kitabu kunacho, nimesahau risala ile jina lake, risala maalum imeandika nini al-aula. Nani anajua risala Ibn Rajab? Kumbuka nitaeleza. Na sehemu nyingine katika ahadithi inayozungumzia suala la mtu kumuota Allah subhanahu wa ta'ala usingizini. Je, inawezekana? Itikadi ya Ahli Sunna yaeleza vipi? Mtu amemuota, kamemuona Allah subhanahu wa ta'ala. Na risala amekumbuka suala la uwezekano wa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala usingizini upo, na hili linatajwa katika ahadithi.
Natajwa kwa wanawazuoni.
Sharh ya
Sharhi
Sheikh Islam kusherehesha kuzungumzia masala haya.
nani?
Abu Ammar
Ndo nani?
Bali
Ni jambo linaelezwa na wanawazuoni wakubwa. Hicho kitabu nimekisahau kidogo, ni kitabu cha Imam Ibn Rajab Al-Hanbali. Risala ndogo niko nayo. Kuna sharhi ya hadithi kamili yazungumzia kuhusu Mtume swalla sallam kumuota Mola wake. Kwa ni jambo ambalo mumkin. Sikumbuki aya gani katika tafsiri ya al-Imam al-Alusi. Sikumbuki katika aya ipi, ni katika wujuhu yawmaidhin nadhira au innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, au katika sehemu gani sikumbuki. Lakini katika masaili aliyoyataja ni hili na kusema yeye amemuota Allah subhanahu wa ta'ala, tena sio mara moja wala mara mbili. Sikumbuki ni aya ngapi, lakini katika tafsiri Ruhul Maani analieleza hili. Alhasil ni mambo yapo wanawazuoni wanayataja vizuri. Talibul ilmi ayasome mambo haya ayaelewe, na sio kile unachokijua unachokielewa basi uweze kuenda kukisema huko kijijini kwenu. Wengine wanaweza kukufuru kwa sababu yale utakayoyasema. Hadithu an-nas ala qadri uqulihim, takiwa muwasimulia watu kwa kadri ya akili zao, kiasi cha uelewa wao. Kwa hiyo katika jambo la dini kuna mambo ya msingi ya kueleza watu wayajue kwanza, lakini miongoni mwa mambo ya msingi na ya shauku ni kuitaja hii aqida ahli sunna wal jamaa, watu wafanye hirsi ya kuingia katika aljanna, katika ambayo wataneemeshwa nayo ni wao kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna jambo kubwa kama hilo, ukamuona yule aliyekuumba wewe akakukirimu, akakufadhilisha, akakuneemesha, aliyekufanya ihsan, alladhi khalaqak fasawak fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Allahu alladhi la ilaha huwa al-hayy al-qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Rabb ambaye lahu malakutu as-samawati wal ard, yeye ndio malikul mulk, bali malikul muluk subhanahu wa ta'ala. Umuone wewe, siweze kupata shauku ya kumuona mtu tu kama wewe, anayekula kama unavyokula, analala kama unavyolala, anakwenda haja kama unavyokwenda haja, pengine yake ikawa mbaya zaidi kuliko yako, ukawa tamani kumuona. Kaif? Hii ni qiyasul aula bi rabbil alamin. Kwa ni jambo la kukupa shauku kwamba watu watakaoingia katika aljanna, miongoni mwa neema kubwa watakazoneemeshwa ni wao kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, na wale watakaokwenda katika nar hawatamuona Allah subhanahu wa ta'ala, watazuiliwa, hawatapata neema hiyo. Kwa hiyo ni katika mambo makubwa, mambo mazuri ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana pia katika dua watu huomba wanadhara ila wajhika alkarim, na turuzuku sisi kuuona uso wako ulio mkarimu Allah. Basi na mengineyo yanayotajwa katika jambo hili utakuta ni katika furuu za masail na baadhi ya shubuhati, lakini msingi uko hivyo. Ndio maana al-Imam rahimahullahu ta'ala akalithibitisha jambo hili, wallahu yawmaidhin narahu kama nara qamaran bada lisitti ba'da thamani. Na Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo ya Kiyama tutamuona kama tunavyouona mwezi wa tarehe 14, 6 baada ya 8, ukichanganya ni 14 katika usiku wa Badri, mwezi mpevu. Na hivyo ndivyo vilivyokuja katika ayat na ahadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zinafikia kiwango cha at-tawatur. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad, kama nas'aluhu subhanahu wa ta'ala an yarzuqana an-nadhara ila wajhihi al-karim. Wallahu ta'ala a'lam.
Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.